Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa bado katika msafara wetu wa kidawa tangia tarehe 31 katika nchi yenu hii ya Kenya, na moja kwa moja alhamdulillah tulianza visiwani na hatimaye leo tumetoka katika kisiwa cha Pate na maeneo yake. Na alhamdulillah, kwa wale wenye kunijua wanaona sauti kidogo imeshaanza kuchoka. Nimefurahi kuona watoto wadogo wengi katika msikiti wetu huu. Hivyo basi nasaha zangu ningelipenda kuzirakiz sana kwao. Nataka niwaambie watoto, wanafunzi na wazazi wa Kiislamu kwa ujumla, daraja ilmu ina daraja zake. Mnanielewa Kiswahili changu cha kibongo bongo? Mnanielewa? Ilmu ina daraja zake. Nyuma yangu pana nini? Hii nini? Si ngazi, si mimbar ina ngazi. Unaweza kutoka chini moja kwa moja ukapanda kule, au mpaka uanze step ya kwanza, sio? Kwa hiyo ilmu ina step zake. Leo tutajifunza step za kutafuta ilmu ni zipi. Wangapi wanasoma nursery school? Wangapi? Mashaallah, wote wakubwa eh? Mko university? Uko darasa ngapi? Class 4. Haya, wakati unaanza kusoma ghafla bin vu umeanza kusoma class 4. Umeanza wapi? Eh? Mdogo wako sasa anataka kuanza kusoma, bismillah, anapelekwa school. Baba anampeleka wapi? Eh? Nursery school, sawa? Kwa sababu kidunia ndo step ya kwanza kutafuta nini? Ilmu. Akimaliza nursery anaenda wapi? Eh? Primary. Akimaliza? Hebu tumsikilize mwana wa chuoni Ibn Abdul Barr kwenye kitabu chake kitabu Jami'i Bayani al-Ilmi wa Fadlihi. Mwana wa chuoni mkubwa kabisa huyu Ibn Abdul Barr ana kitabu amekiandika, amekiita Jami'u Bayani al-Ilmi wal Hikam. Ukienda katika ukurasa wa 1129 anasema hivi: talabul ilmi darajat wa manaqil wa rutab. Kutafuta ilmu ni daraja baada ya daraja, sawa?
Ni kutoka pahala kwenda pahala pengine, ni step by step, sawa eh? La yanbaghi taaddiha, haifai mtu kuruka daraja na step za kutafuta ilmu. Kama ambavyo nyote leo mmeniambia, unapopata mdogo wako ameshaanza kukua, mustahil wazazi wako kumpeleka primary au university, anaanza nasar, kwa sababu ndio step ya kwanza ya kutafuta ilmu, sawa? Sasa step ya kwanza ya kutafuta ilmu ya dini ni nini? Ibn Abdul Barr anasema talabul ilmi darajatun wa manaqil wa rutab la yanbaghi taaddiha. Kutafuta ilmu ya kisharia, kutafuta ilmu ni daraja baada ya daraja, hatua baada ya hatua, step by step. Haifai mtu kuruka hatua za kutafuta ilmu. Wanafunzi mko pamoja na mimi? Mimi nakupeni mfano. Sheikh, hebu sogeza kidogo hii. Sogeza kidogo. Mimi nataka kupanda kwenye mimbar. Nataka kupanda wapi? Kule juu kule. Natoka hapa mguu wangu naweka kule, inawezekana? Ili niweze kupanda nafanya nini? Naanza step ya kwanza hii, alafu step ya pili napanda kidogo kidogo mpaka napanda kidogo kidogo mpaka. Sasa leo anataka kutufundisha ilmu ya dini, namna ya kuisoma. Unapotaka kumsomesha mtoto wako ilmu, uanze kumsomesha na nini? Tuko pamoja? Anasema la yajuzu taaddiha, haifai kabisa mtu kwenda kinyume na ngazi na hatua na step za kutafuta ilmu. Faman taaddaha jumlatan faqad taadda sabila salaf, atakayekwenda, atakayeruka au akaenda kinyume na zile hatua za kujifunza ilmu, badala ya kwanza ngazi ya kwanza kama nilivyoanza mimi katika mimbar, unarukia ngazi ya tatu, huyo amekwenda kinyume na njia ya wema waliopita. Tuko pamoja? Kisha akasema waman taaddaha jumlatan faqad taadda sabila salaf, atakayekwenda kinyume na zile hatua na zile step na zile daraja za kuiendea ilmu ya kisheria, huyo bila ya shaka ameenda kinyume na njia ya as-salaf as-salih, wema waliopita rahimahumullah. Waman ta'adda sabilahum, waman ta'adda sabilahum amidan dhalla, na atakayekwenda kinyume na njia ya wema waliopita maksudi, huyo amepotea. Waman ta'addahu mujtahidan zalla, na atakayekwenda kinyume na njia ya wema waliopita kwa jitihada zake, kwa nia yake njema, muda wa kuwa amekwenda kinyume na njia yao, basi huyo zalla, ametereza, ameanguka.
Kisha akasema fa awwalul ilmi, step ya kwanza ya ilmu, hatua ya kwanza ya ilmu, daraja la kwanza la kuitafuta ilmu, hifdhu kitabillah, ni kuhifadhi, ni kuhifadhi. Ukiona shekhe yoyote, mwalimu yoyote, ustadhi yoyote ana madrasa, ana markaz, ana maahad, wanafunzi wakija kwake, badala ya kuwahifadhisha Qur'an anaanza kuwahifadhisha vitu vingine, ujue huyu amekwenda kinyume na zile step za kuitafuta ilmu. Ujue huyu amekwenda kinyume na zile hatua za kuiendea ilmu. Tuko pamoja? Walimu wote wanapaswa wanapoletewa wanafunzi waanze kuwahifadhisha kitabu cha Allah jalla fi ulah. Kama ambavyo nyote leo mmekataa, mtoto akishazaliwa akishafika miaka mingapi anaanza nasari? Akifika miaka 4, nyote mnakataa kuanza primary au kuanza, mnaona mustahil, haingii akilini, lazima apelekwe katika hadana, katika baby class, aanze kuimbaimba, kujifunza kwa vitendo. Ndivyo sivyo? Na madrasa zetu, halakati zetu, kama hatufundishi kuhifadhisha Qur'an kama daraja la kwanza la ilmu, sisi tumekwenda kinyume na njia ya salafu saleh. Vijana wangapi wa Kiislamu leo Arbauna Nawawi imelala kichwani? Jambo zuri sana ni hadithi za Mtume. Utasikia Bukhari anakaribia kuimaliza, kisha hana hata juzuu moja kichwani. Msiba si msiba? Alilmu rutabun wa manaqilun wa darajat la yajuzu taaddiha. Ilmu bwana ni daraja baada ya daraja, hatua baada ya hatua. Haifai mtu kuruka au kuchupa au kuitangulia hatua ya kutafuta ilmu. Mwenye kwenda kinyume na hatua ya kuitafuta ilmu kaenda kinyume na njia ya as-salaf as-salih, na atakayekwenda kinyume na njia ya as-salaf as-salih maksudi, huyu amepotea. Na atakayekwenda kinyume na njia ya as-salaf as-salih kwa jitihada, huyu ametereza. Fa awwalul ilmi hifdhu kitabillah, hatua ya kwanza ya kutafuta ilmu ya sharia ni kuhifadhi kitabu cha Allah. Walidhalika ukienda katika Al-Majmu' ya Al-Imam An-Nawawi, katafute kitabu kinaitwa Al-Majmu', juzuu ya kwanza, ukurasa 37. Al-Imam An-Nawawi katika wanawachuoni wakubwa anasema hivi: kana salaf la yuallimuna alhaditha walfiqha illa liman yahfadhu alquran. Wema waliopita katika taratibu zao, polisi zao, nidhamu zao, hawamfundishi mtu hadith wala fiqhi mpaka ahifadhi kwanza nini? Anze kuhifadhi Qur'an. Tuko pamoja? Mshairi anasema salu shababa shababa al-asri kam hafidhu Min surati al-asri au min surati al-qalami wa kam hadithan li khayri al-khalqi qad fahimu wa huwa al-musaddaq ba'da al-wahyi fi al-kalami والراشدون نسوا أسماءهم وهم كالشمس في الغيم أو كالظل، كالشمس في الغيم أو كالبدر في الظلم، لكنهم حفظوا الأفلام ماجنة معنى ولحنا وتمثيلا بلا كئم، واشتروا بمال الله أشرطة وصنعوا له صنوف اللحن والنغم، وفي المقاهي جموعا لا تصدقها، وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم، وفي الملاهي ودور اللهو مفسدة يسعون لها شوقا كالشوق للحرم. سلوا الشباب شباب العصر كم حفظوا, waulizeni vijana wa zama hizi wamehifadhi sura ngapi? Min surati al-asri au min surati al-qalami, kutoka katika suratul asri au katika suratul qalami. Miaka zaidi ya 10 niliwahi kukutana na kijana mmoja kule kwetu Dar es Salaam, pahala panaitwa Ilala. Alinisimamisha, ananiuliza maswali magumu magumu, kisha ameshika kitabu cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kinaitwa Minhaju Sunnah. Nilipomtazama matamshi yake, lafdhi yake, nikajua moja kwa moja hakusoma ilmu ya dini, bali ana vitu amemezeshwa. Nikamwambia nitakujibu maswali yako biidhni Rahman, lakini naomba nikuulize swali. Suratul Masad waijua? Akanambia hapana, bahati mbaya nimeishia abasa watawalla. Mmenielewa? Mmenielewa eh? Wala usiende mbali. Waislamu wa zama hizi na mikwara zetu na kujifanya kwetu, mwite mtu tu mwambie nitajie, nisomee majina ya sura. Tuanze chini. Suratun Nas inayofuatia Suratul Falaq, inayofuatia Suratul Ikhlas, inayofuatia Suratul Masad. Nikamwambia basi nisomee Tabbat. Akasema sasa wataka kunidhalilisha, unakwepa, unahepa hoja zangu. Nikamwambia wallahi nitakujibu maswali yako, nisomee basi Tabbat kama Suratul Masad hujafika. Akasoma tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahab wamraatuhu hammalata alhatab fi jidiha habalun min masad. Alipofika tu min masad akaanza kucheka. Nikamwambia nenda kasome, hata sura za Qur'ani hujui majina yake, wauliza maswali yamekuzidi kimo na umri. Kisha nikamjibu maswali yake aliyotaka nimjibu. Tukitoka Suratul Masad inafuata ipi? Suratul Nasri. Si wote wanajua kama inaitwa Nasri, wengi wasema idha jaa. Sawa. Tukitoka Suratul Nasri, Suratul Kafirun zina la nne, zinawakoroga mpaka watu wazima. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Wako wanaosema la tatu tu, hawasomi zote nne. Baada ya Suratul Kafirun inafuata ipi? Al-Kauthar. Baada ya Al-Kauthar Al-Maun, baada ya Al-Maun Quraish, baada ya Quraish Al-Fil, baada ya Fil Al-Lumaza, baada ya Lumaza Al-Asr, baada ya Al-Asr At-Takathur. Masha Allah, tabarakallah. Takbir. Mko vizuri au kwa sababu chini chini? Tuanze juzu amma ya kwanza, sura ya kwanza. Wako baadhi hawajui hata kama yaitwa Naba, wanasema Amma. Si jina lake Amma, jina lake ni suratu. Sasa billahi alaikum, kuna watu wamehifadhi mashairi mengi, wamehifadhi majina makubwa makubwa ya mashekhe, maulama. Sikatai, ili kusoma lazima wasome na maulama, sawa? Lakini sura za Qur'ani zinamshinda kujua majina yake. Haya, baada ya Naba An-Nazi'at, baada ya Nazi'at Abasa, baada ya Abasa At-Takwir, baada ya Takwir Al-Infitar, baada ya Infitar Al-Mutaffifin, baada ya Mutaffifin Al-Inshiqaq, baada ya Inshiqaq. Masha Allah. Juzu amma tu, jiulize wangapi wanajua. Acha kuhifadhi juzuu nzima, sura tu kujua kwa majina unajua hujui? Kwa hivyo ndugu zangu, ilmu ya Kiislamu ni hatua baada ya hatua, ni step by step, daraja baada ya daraja. Daraja la kwanza la ilmu ya Kiislamu ni nini? Ni kuhifadhi Qur'an. Katika Sunanu Tirmidhi, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaiti alkharab, hakika yule ambaye hana chochote katika kifua chake, katika kifua chake hana chochote katika Qur'an, kifua hicho ni kifua, ni jumba bovu. Tuko pamoja? Ni jumba bovu. Walidhalik ukitaka kutabiq, idha aradta an tutabiqa sunnata alhabib fa'alayka an tahfadha alquran. Ukitaka kutabiq sunna za mtume, juu yako ihifadhi Qur'an. Kuna baadhi za sunna zitakushinda kwa sababu huna Qur'an. Kwa mfano, imam anatakiwa awe nani? Mtume ameweka kigezo, mnajua kigezo maalum cha imamu. Watanisameh maimamu, najua hii darsa inaangaliwa kila sehemu. Mimi ni mgeni, simjui hata mmoja wenu hapa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, imamu wenu, imamu wa watu anayepaswa awaongoze watu awe anajua zaidi kuisoma Qur'ani kuliko wengine. Sawa. Salatul fajri sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, imam raka ya kwanza asome sura gani? Baada ya Fatiha asome sura gani? Salatul fajri. Atakiwa salatul fajri katika siku ya Ijumaa. Sawa? Siku ya Ijumaa, alfajri ya siku ya Ijumaa. Baada ya kusoma suratul Fatiha, sura ya pili Suratu Sajida ina aya 30, sawa? Raka ya pili suratul Fatiha, alafu suratu Al-Insan, wengine wanaita suratu Dahr. Baadhi za sura zina majina mawili mawili, sawa eh? Haya, imamu ndio hujahifadhi hizo, utaweza kuongoza watu? Tayib, unataka kuhuisha sala za usiku, unataka kuamka tahajjud. Kisimamo cha Mtume kilikuwa ni kirefu, kweli si kweli? Mwenzangu mimi umehifadhi kuanzia qul a'udhu birabbin nas, umeenda sana, umeishia labda suratul Lumaza, Unataka kusoma, unataka kuamka juzuu 8, unafanyaje? Na Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal layli, usiku utakapoingia Muhammad, amka uswali salatu tahajjud, kisha kisomo chako ukirefushe kwa kitu gani? Kwa Qur'an. Tuko pamoja? Jamii yetu ya Kiislamu, moja ya mitihani na misiba mikubwa tulionayo ni kuiweka kitabu cha Allah nyuma ya migongo yetu. Walidhalika ukienda katika Minhaju Sunna ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anatuambia hivi: Al-Qur'anu aslul ulum, asli ya ilmu zote ni nini? Ni Qur'an. Qur'an ndo asli ya ilmu zote. Hata ukitaka kuwa daia ila Allah, mlinganiaji, kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unatakiwa uwalinganie watu kupitia nini? Allah kasema mwishoni mwa suratu Qaf, anasemaje? Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Fadhakkir bilqur'ani, kumbusha kwa Qur'ani. Bali baadhi yetu tunachanganya mpaka aya zilizosema fadhakkir na wadhakkir. Aya kubwa ambayo wengi katika madai illa man rahima Allah tunaikosea sana ni aya katika suratu Dhariyat iliyosema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho huwafaa waumini. Wengi tunasema fadhakkir kwa fa, wakati si kweli aya imeanza na wa. Sasa ikiwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala bado hayajakaa sawa sawa, huu ni mtihani. Na sisemi ya kuwa mtu hapaswi kuteleza, kuchapia, kukosea, hapana. Man alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat, nani ambaye hajawahi kukosea? Unaweza kuwa hafidh mzuri kweli kweli na ukakosea ukachapia. Sa watu wa Qur'an wanasema wenyewe hivi, Al-Qur'anu daiman yaghlibu wala yughlab. Al-Qur'anu daiman yaghlibu wala yughlabu. Qur'ani daiman inashinda, haishindwi. Ingia katika YouTube utaona Sheikh Abdurrahman As-Sudais miaka mingapi anaswalisha Makka. Kuna aya zingine anaweza akawa kasahau kachanganya. Utaona hata Shuraim, utaona hata nani. Haya ni maumbile ya kawaida. Unaweza kuwa hafidh na ukakosea. Siko huko, mimi niko kwa wale ambao hawajui kabisa kama aya hii ni fadhakir au wadhakir, hawajui. Wazazi, swali moja nikuulizeni, wangapi wanatamani yaumul qiyama mtoto wako asikukimbie, badala ya kukukimbia akukimbilie? Mnajua Kiswahili vizuri eh? Kuna kukukimbia na kukukimbilia. Haya, hebu wekimbie nikone, nikimbie. Ambaye kanielewa afanye. Au unaona haya? Hebu wewe jaribu kunikimbia mimi. Mashaallah, takbir. Kanikimbia huyo. Hebu simama pale, simama pale. Sasa nikimbilie, pisha njia, nikimbilie.
Mashaallah, njoo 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 njoo, mashaallah, mashaallah, mashaallah. Huyu Mswahili mwenzangu huyu, ama sio? Sasa yaumul qiyama kuna watoto wa aina mbili, asilimia zaidi ya 90 watakimbia wazazi wao. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Yauma yafirru almar'u min akhi, ni siku ambayo mtu ataanza kumkimbia ndugu yake wa damu. Wa ummihi, atamkimbia mpaka nani? Mama yake. Wa abihi, atamkimbia nani tena? Baba yake. Wa sahibatihi, atamkimbia nani tena? Mke wake. Wa banihi, atakimbia nani tena? Watoto wake. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnih, kila mtu ana jambo lake linamshughulisha, hana habari na mwingine. Kauli mbiu ya siku ya Kiyama ni ya rabbi nafsi, ya rabbi nafsi. Lakini mtoto wako mpe dunia yote na vilivyomo ndani yake, mtembeze dunia nzima, na sisemi ni haram, msinichukulie vibaya. Msomeshe atakavyosoma, aje na ma certificate mpaka azining'inize katika sitting room kwamba sasa ni engineer. Mpe chochote unachotaka katika dunia hii, lakini kiyama itakaposimama atakusaliti, atakukimbia, hatakuwa na msaada na wewe. Isipokuwa mtoto wako ukimpa kitu kimoja, kitu pekee utakachompa, badala ya kukukimbia atakukimbilia. Ulamau alislamu wanatuambia ukimpa Qur'an, ukimpa Qur'an hatokusaliti, hatokukimbia. Mpe Qur'an, mpe hadith, mpe fiqh, mpe aqida, mpe science, mpe nini, lakini maadamu umempa nini? Qur'an. Mwana wachuoni Ibn al-Jazari ana abayati zake. Hebu sikizeni abayati za Imam al-Jazari. Anasema faya ayuha al-qari bihi mutamassika, subhanallah, faya ayuha al-qari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taji wal hula. Faya ayuha alqari bihi mutamassika, mwenye kuisoma Qur'an na ukaishika kweli kweli, mujillan lahu fi kulli halin mubajjila, umekuwa ni mtu mwenye kuithamini, kuitukuza, kuibeba Qur'an katika hali zako zote. Hani'an mari'an walidaka alayhima, anatoa pongezi wazazi wako siku hiyo watapewa tuzo maalum kwa sababu ya kukusimamia na kukusomesha na kukuhifadhisha Qur'an. Walidhalika imekuja man hafidha alqur'ana ulbisa walidahu tajan aqallu yaqutihi khairun min ad-dunya wama fiha, atakayehifadhi Qur'an wazazi wake watasogezwa mbele ya watu wote, watavalishwa taji kichwani, taji ya hishma, tuzo. Babako atavalishwa tuzo na mamako, na wewe uko pale unashuhudia wazazi wako wanapopewa tuzo ya hishma na Allah jalla fi ula. Wakati gani? Akikusomesha nini? Qur'an.
Lakini ili ujue kwamba Qur'an haina thamani kwa wazazi wa Kiislamu, tutazame hali za walimu wa Qur'an. Walimu wa Qur'an na walimu wa school wepi wana hali nzuri? Semeni kweli. Mbona nasema watoto? Walimu wa skuli wako vizuri. Unapeleka kule mafees yani nyingi kubwa kubwa, school fees kubwa kubwa unapeleka. Mwalimu wa madrasa shilingi ngapi wanalipwa hapa Shela? 200. Kikwetu ngapi Sheikh? Au kwa dola ni ngapi? Shilingi 200 ya Kenya, si 200,000, dola 2, dola 1. Haya, fanya Tanzania 3,000, fanya 5,000. Mtoto huyu huyu una spend kiasi gani kwenye kumsomesha mengine, kwenye kumpeleka out, kwenye kumtembeza, unampeleka Mombasa, unampeleka, unatumia shilingi ngapi? Ukitaka kujua pahala Qur'ani ina thamani, angalieni walimu wa Qur'ani wanaishi vipi. Ukiona walimu wa Qur'ani wanaishi maisha magumu, ujue jamii ile haijui thamani ya Qur'an. Kwa sababu ingejua thamani ya Qur'an, yule aliyeibeba Qur'an angekuwa ni mtu mkubwa sana. Msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anasema, inna min ijlalillahi, hakika katika kumtukuza Allah. Nani anatamani awe ana CV nzuri kwamba yeye anamtukuza Allah, anamthamini Allah? Nani anatamani? Kila mtu anataka awe ana sifa ya kumtukuza nani? Allah. Awe ana sifa ya kumthamini nani? Allah. Mtume Muhammad katika hadithi hii katuwekea sifa tatu za mtu anayemtukuza Allah. Inna min ijlalillahi ta'ala ikrama dhi shaibati almuslim, hakika katika kumtukuza Allah, kumheshimu Allah, kama kuna alama ya julisha wewe wamheshimu Allah, wamthamini Allah, wamtukuza Allah, ni pale unapomheshimu mzee, mtu mzima wa Kiislamu ambaye ni mzee. Ikiwa utawavunjia heshima wazee, manake wewe huna sifa ya kumheshimu nani? Allah. Haya, sifa ya pili, wahamilil Qur'an. Sifa ya pili katika kumtukuza Allah, katika kumthamini Allah, katika kumjali Allah, ni jamii imthamini mtu aliyehifadhi Qur'ani. Hadithi ikaendelea, ambaye hafanyi ghulu na jafaa katika Qur'an. Mwisho Mtume anasema, mtu wa tatu, wa sultani almuqsit, kiongozi mwadilifu. Unatakiwa umheshimu mzee wa Kiislamu, umthamini mzee wa Kiislamu na umthamini mtu aliyehifadhi Qur'an, lakini pia umheshimu na umthamini kiongozi ambaye ni mwadilifu. Tuko pamoja ndugu zangu? Sasa lazima wazazi wa Kiislamu muchague wenyewe mnatakaje. Mtoto wako siku ya Kiyama umemzaa kwa taabu, ukamlea kwa taabu, ukamsomesha kwa taabu, hakuna alichotaka ambacho ukumpa. Umemzungusha dunia nzima, umemwendekeza kweli kweli, alafu akhera na kukimbia, anaingia mitini. Itakuuma eh? Kama itakuuma sasa, anza sasa hivi, tengeneza mazingira kwa mtoto wako, Mpe Qur'an badala ya kukukimbia, atakukimbilia ili ashuhudie unapovalishwa tajul wiqar. Tuko pamoja Waislamu? Wanafunzi mnanielewa? Tayib. Qur'ani tukufu ni kitabu ambacho hakina mfano. Maana kalimati alquran, maana ya neno la alquran. Alquran nini maana yake? Ulama lugha wanatuambia alquranu, kalimatu alqurani lughatan alqiraa. Alquranu kilugha maana yake ni kisomo au usomaji. Wakachukua istinbat katika kauli yake Allah aliposema la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu, wakasema ay ittabi' qira'atah. Alquranu shar'an, kalima, nazungumzia kalima ya Alquran kisheria, nini maana ya neno hilo? Wakasema huwa kalamu Allahi almu'jiz almunazzalu ala alhabib sallallahu alayhi wasallam. Ni habib si habib? Kuna mtu apinga sio habib? Kwani habib maana yake nini? Kwani umpendi wewe? Yaani mke wako wamuita habibti na mtume kumuita habibu utaki, si unampenda? Huwa kalamu Allahi almu'jiz, ni maneno ya Allah yaliyojaa mu'jiza ndani yake. Almunazzalu ala alhabibi Muhammad, yaliyoteremshwa juu ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almutaabbadu biqiraatihi alladhi laysa bimakhluq, maneno ya Allah ambayo kusoma kwake ni thawabu tupu, ni ibada tupu, na ni maneno ya Allah na wala haikuumbwa kama wanavyodai baadhi ya waliopotea. Tuko pamoja eh? Katika ibada ambazo zinaongoza kumpa Muislam credit nyingi, pointi nyingi, thawabu nyingi ni usomaji wa Qur'an. Man qaraa al-Qur'an, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana. Riwaya nyingine falahu bihi ashara, falahu bihi hasana pia imekuja. Kisha walhasanatu biashri amthaliha, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah falahu bihi hasana, hupata jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja mfano wake ni sawa na thawabu ngapi? 10. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la aqulu alif lam mim harf, sisemi alif lam mim ni herufi moja, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun. Ina maana mwanafunzi nikisema hivi bismillahir rahmanir rahim alif lam mim, kwa mujibu wa Mtume nimepata thawabu ngapi? Tit for tat. Kweli si kweli? Haya, kitabu gani waweza kusoma herufi tatu akaunti yako yasoma thawabu 30? Kitabu gani nitajie hapa? Kwa nini sasa hatupendi kuisoma Qur'an? Mara yako ya mwisho kuisoma Qur'an ni lini? Mwezi wa Ramadhani eh? Haya, mwezi wa Ramadhani umesoma juzuu ngapi? Eh? Msahafu mmoja. Alhamdulillah, kama waweza kusoma hata msahafu mmoja, nyanyua mikono mbinguni sema alhamdulillah.
Wanasema ulamaul umma, kana al-Imamu Shafi'i rahimahullah idha dakhala Ramadan aghlaqa jami'a al-kutub wa aqbala ila kitabi ar-Rahman, wa kana rahimahullahu ta'ala yakhtimu fi kulli yawmin al-Qur'an al-Karima marratayn hatta idha intaha Ramadan wanqada wa huwa qad khatama al-Qur'an al-Karima 60 marra. Al-Imamu Shafi'i Ramadhani inapoingia anafunika vitabu vyote, anasema huu ni mwezi wa kudili na kitabu kimoja, huu ni mwezi wa kusoma kitabu kimoja. Anaielekea Qur'an, anaisoma Qur'an kwa siku kwa siku. Alikuwa akisoma mashaf mara mbili. Wewe msahafu mmoja tia maji tia maji, tunasema kwetu, kumaliza mwezi mzima mpaka Ramadhani inapokwisha. Imamu Shafi'i aonyesha ana huzuni, mwezi mzima amekhitimu Qur'ani mara 60 tu. Sasa Qur'an ni kitabu ambacho leo hii Waislam tukikisoma tunasoma katika misimu. Siku ya Ijumaa Suratul Kahfi ni sunna, lakini wiki nzima hasomi tena, au akifa mtu, si ndio hivyo? Mtanisameh, nasema ukweli, sio? Akifa mtu ndio mtu anasoma Qur'an, na wengine hata akipewa mashafu anafanya hivi. Sijui kwenu ipo hiyo eh? Yani hajui kusoma. Kwa hiyo Qur'ani leo inasomwa kwa misimu na haisomwi kila siku. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, isomeni Qur'an, itakuja siku ya Kiyama kuwatetea watu wao. As-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawmal qiyamah, funga na Qur'ani hivi viwili vitakuja kuwatetea watu wao siku ya Kiyama. Duniani una loya wa familia, kweli si kweli? Alafu una loya wako tena, unasema loya wangu. Una loya wa kampuni yako, kweli si kweli? Mtu mmoja na maloya watano, huyu wa family, huyu wa kwangu special, huyu hapa wa mambo ya kampuni, mambo ya kazi, huyu mambo ya mikataba. Alafu akhera huna loya hata moja wa kukutetea. Qur'ani ni mtetezi, ndugu zangu. Qur'ani ni mtetezi. Qur'ani ni zaidi ya loya, itakuja kuwatetea watu wao siku ya Kiyama. Anasema nini Mtume? Yaqulu al-Qur'an, ay ya Rab mana'tuhu an-nawma fashaffi'ni fihi. Ya Rab, mja wako nilimzuilia na usingizi wake usiku, nipe idhni niweze kumtetea. Qur'ani yasimama kama loya, kama wakili, kama mtetezi. Qur'ani inataka kukutetea wewe. Niambie, itashinda haishindi? Subhanallah, lazima ishinde. Qur'ani leo ikisomwa jamii ya Kiislamu, Qur'ani ni kitabu chenye kusomwa. Faqra'u ma tayassara min alquran, ikaja tena katika sura hiyo hiyo, faqra'u ma tayassara minhu. Ni sura gani? Muzammil, sawa eh? Haya, Allah anamwambia Mtume mwishoni mwa suratu Namli, anamwambia nini? Wa umirtu an akuna minal muslimina wa an atluwa alquran, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu, lakini pia nimeamrishwa nisome Qur'an. Warattilil Qur'ana Tartila. Wabilhaqqi anzalnahu wabilhaqqi nazal wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utu al-ilma idha yutla 'alayhim yakhiruna liladhqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. Alafu wayakhiruna liladhqani yabkun wayaziduhum khushu'a. Mara yako ya mwisho kusikia Qur'ani ya somo afu ukatokwa na machozi lini? Tumekuwa sugu kweli kweli. Mara yako ya mwisho umeangalia filamu ya Kihindi ukalia kama mtoto mdogo lini? Mara yako ya mwisho umesikia kasida au shairi au sijui anashid au si kitu gani ukalia. Nini mtu mzima wewe? Maneno ya choma yale, maneno ya Allah ya kuchomi wewe. Unachomwa na maneno ya binadamu Sheikh. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, baada ya mtume kuanza kuugua hawezi kuswalisha, anamwamrisha Abu Bakar, anamwambia mwambie babako aswalishe. Anamtetea sema hawezi, ni dhaifu huyu, atalizana kwenye sala. Akisoma suratu Yusuf lazima alie, hasa katika zile yale maeneo ambayo ni hasasa. Lakini leo sisi Qur'ani ikisomwa tunashangilia kama tuko kwenye mpira. Uongo kweli? Uongo kweli? Utasikia msomaji anasoma. Sikiliza msomaji anasoma nini? Msomaji anasoma kwa mfano, yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Utasikia Allah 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 Allah, zid zid zid, wataka kwenda motoni. Qur'ani labda inasoma tajwid, anasoma msomaji ala la'natullahi ala dhalimin. Allah Allah Allah, kumbe wewe dhalim namba moja. Na aya anasema laana za Allah ziwashukie madhalim. Hata majini wametushinda. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Mujarrad sama'ihim lilquran amanu bilquran. Kitendo cha kukisikia tu wamesema inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi, inaongoza katika njia iliyonyoka. Faamanna bihi, ni papo kwa hapo tumeiamini. Kisha wanachukua ahadi walan, lan. Watu wa lugha wanajua lan kazi yake ni nini? Harfu nini? Harfu an-nafi wan-nasb. Alafu Masha Allah, walan nushrika ni istimrar, kamwe hatutomshirikisha Mola wetu na kitu chochote. Walan nushrika birabbina ahada. Ukienda katika suratul Ahqaf, wa idh sarafna Ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran. Hebu angalia, yastami'un. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Mtume Muhammad anasoma Quran, majini wametoka kila kona ya dunia wanakuja kusikiliza. Falamma hadaruhu, walipofika, qalu ansitu, kibarua cha kunyamazishana wamepeana wao, nyamazeni. Wakati huo ni makafiri Waislamu, ni makafiri, yani wameanza kuiheshimu kwa kuisikia tu. Leo Quran nasomwa, tunaongea sisi, tunapiga story. Falamma qudiya, Mtume alipomaliza kisomo chake, wamebadilika, wamekuwa duatun ila Allah, wallau ila qaumihim mundhirin, wameenda kwa watu wao kuwaonya. Wamesema nini? Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Watu wetu, tumesikia kitabu kimeteremshwa baada ya Musa, musaddiqan lima baina yadayhi, ni kitabu kinachosadikisha kilichokuwa mbele yake. Yahdi ila alhaq, katika suratul Jinni, yahdi ila rushdi. Maneno haya Allah anayanukuu. Nani walikuwa wakisema? Majini. Katika suratul Jinni wanasema yahdi ila rushdi faamanna bih. Katika suratul Ahqaf wanasema yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'i Allah. Watu wetu, kaumu zetu, jamaa zetu, itikieni wito wa Allah. Yani wamesikia mara moja, sami'u alqur'ana min fami rasulillahi marratan wahidatan fa asbahu du'atan ila alqur'ani alkarim. Mara moja tu. Tena Qur'ani inatuambia ikisomwa tu, wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani itakaposomwa fastami'u lahu, nini maana yake? Isikilizeni. Kusikiliza kunatosha peke yake? La, wa ansitu. Nini kuansitu? Nyamazeni. La'allakum turhamun, huenda Allah akawarahamu. Qur'ani yahitaji tadabbur, ndugu zangu. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Hii afala yatadabbaruna alqur'ana imekuja mara mbili kwenye Qur'ani. Mara ya kwanza imekuja katika suratu Muhammad, afala yatadabbaruna alqur'ana, wana nini hawa, mbona hawataki kuizingatia Qur'an? Am ala qulubin aqfaluha, au juu ya vifua vyao pana vifuli hawaelewi. Mara ya pili imekuja katika suratu Nisa, Allah anasema afala yatadabbaruna alquran, wana nini, mbona hawataki kuifanyia tadabbur, taammul na tafakkur Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lau Qur'ani ingelitoka kwa Mungu mwingine asiyekuwa Allah, basi wangelikuta ndani yake ina ikhtilafu nyingi na migongano mingi kabisa. Kwa muda huu uliobakia nihitimishe. Nimewaambia wanafunzi, nani anakumbuka anwani ya muhadhara wetu wa leo unasema nini? Daraja za elimu, step za kutafuta ilmu. Step ya kwanza, ngazi ya kwanza, daraja ya kwanza tumesema ni nini? Ni kuhifadhi kitabu cha Allah. Ni kuhifadhi kitabu cha Allah. Hawawezi kulingana kati ya aliyehifadhi Qur'ani na asiyehifadhi Qur'an. Subhanallah, leo ukihifadhi abayati kama 150, maneno ya maulama, mashallah tabarakallah, wala sikatai na sipingi, lakini kuna awaliyat, sio Qur'ani kwanza, si ndio hivyo eh? Hebu tusikilize Qur'ani inasemaje. Alafu wanafunzi atakayeniambia hii sura iko wapi, basi mashallah leo tutamwombea dua. Allah anasema hivi: bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm. Bal huwa ayat, bali hizi ni aya bayinat, zilizo wazi wazi, fi suduri alladhina utul ilm, zimehifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii katika Suratul Ankabut, Allah anasema waliopewa ilmu wamehifadhi Qur'an. Wahifadhi maneno ya watu tu, mashairi sijui manini, hifadhi tu. Mashairi yana hikma, mashairi yale mazuri yanakubalika, hakuna tatizo. Lakini kifua chako kina sura ngapi na kina mashairi mangapi? Kwa hivyo mzazi anayetaka mtoto wake siku ya Kiyama amfae, hakuna jinsi, ni lazima umpe Qur'ani tu. Hutaki, atakufaa duniani. Na ya duniani tena mpaka ubarikiwe aje kufae, mpaka Allah pia atoe rahma zake na baraka zake. Unaweza kumgharamikia baada ya hapo tena, ukishamuozesha maasalama, hakujui tena. Lakini mtoto wako kama alivyosema al-Imam al-Allama Abu Muhammad Ash-Shatibi katika maneno yake yaliyo mazuri sana, anasema fa ya ayuha al-qari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taji wal-hula fama dhannukum bin-najli 'inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatul mala. Hani'an mari'an walidaka alayhima, anatoa pongezi kwa wazazi wako, Allah kuwapa tuzo. Malabisu anwarin min at-taji wal-hula, tena watavalishwa hula mbalimbali, mavazi mbalimbali na taj. Kisha anasema fama dhannukum bin najli inda jazaihi, ikiwa mzazi wako ile appreciation yake anavalishwa mavazi ya harir, mavazi yani Allah atamvalisha hula mbalimbali na atamvisha taj kwa sababu ya kukusomesha na kukuhifadhisha Qur'an. Anasema fama dhannukum bin najli inda jazaihi. Hebu niambieni sasa, yule aliyehifadhi Qur'an Mwenyewe huyu aliyesoma Qur'an, niambieni malipo yake inakuwaje? Ulaika ahlullahi wasafwatul mala. Nahitimisha, watoto, Allah ana baba, Allah ana mama, Allah ana watoto, ana baba mdogo na maami, ana wajomba, ana babu, ana ndugu, ana jamaa. Mko sahihi? Ndivyo Qur'an ilivyosema, si ndio hivyo eh? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Allah ana watu. Allah ana watu. Hakuwazaa, hasha wakal, wala sio ndugu zake wala jamaa zake, lakini ni watu wake, kwa sababu inna lillahi ahlina minan nas. Allah ana watu, watu makhsus, watu maalum. Ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh, watu wa Qur'ani ndio watu wa Allah, tena watu wake maalum. Kwa hiyo ili uwe mtu wa Allah katika watu makhsus wa Allah, sharti uwe mtu wa nini? Uwe mtu wa Qur'ani. Na Qur'ani ndo kitabu pekee ambacho utaulizwa juu yake. Hautoulizwa kwa nini haukusoma kitabu fulani na kitabu fulani, hautaulizwa. Fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Fastamsik billadhi uhiya ilaik, shikamana na ile wahyi ulioletewa ewe Muhammad. Innaka ala siratin mustaqim, shikamana na Qur'an ewe Muhammad. Ukifanya hivyo utakuwa ndani ya njia iliyonyooka. Wa innahu ladhikrun laka, Qur'ani ni hishma kwako. Ukienda katika suratu Al-Anbiya aya nambari 10, Allah anasema laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun, hakika tumekuteremshieni kitabu. Abdullah ibn Abbas anasema fihi dhikrukum ay izzukum wa sharafukum, tumekuteremshieni kitabu ndani yake pana hishma yenu na utukufu wenu. Sisi tulipojiweka kando na Qur'an, tulipojiweka mbali na Qur'an, hatuna izza tena, hatuna sharaf tena katika dunia hii. Wa innahu ladhikrun laka, na hakika hii Qur'ani ni ukumbusho kwako, ni sharaf kwako, ni hishma kwako, ni izza kwako, ni utukufu kwako. Waliqaumika, na kwa watu wako. Nani watu wa Muhammad? Mkono juu nione watu wa Muhammad. Allahu akbar, takbir. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Wanatuambia nini watu wa nahau? Saufa lil mustaqbal, sin ikiingia katika fi'l mudari' na inakuwa lilmustaqbal. Sayakunu maana yake nini? Itakuwa ni baadaye, fil mustaqbal, si ndio? Kwa hiyo sin ikiingia katika fi'l mudari' na saufa, yote hii lilmustaqbal. Wa sawfa tusalun. Wa hunaka farqun baina wa sawfa tu wa sawfa yu. Allah kasema wa sawfa tusalun au wa sawfa yusalun. Kasemaje? Ta ina maana gani? Mukhatabin. Wal mukhatabuna huna, hapa nani? Watakaoulizwa nani? Afrad am jamaat? Wa sawfa tusalun maana yake na akhera Mtakuja kuulizwa kuanzia wewe Muhammad na ummati wako, mtaulizwa juu ya Qur'an. Ingelikuwa mtume hayumo, ingekuja wasaufa yusalun, na watakuja kuulizwa umma wako juu ya Qur'an. Lakini imekuja wasaufa tusalun, sawa, ambayo yafidisha watakaulizwa ni kuanzia wewe Muhammad ambaye ndio anasemeshwa na umma wako kwa ujumla. Kwa hiyo jiandaeni, siku ya Kiyama mtaulizwa juu ya Qur'an, umeifanyia nini? Tuna swali saa ngapi Sheikh? Time imefika. Wanafunzi, nimesema nini? Wangapi wanatamani siku ya Kiyama asimkimbie mzazi wake, amkimbilie, amhag, eh? Aseme ya Rab, mvalishe taji alwiqar, mvalishe mavazi ya harir, mpe tuzo mbele ya watu, watu waone kwamba alinipigania, nimehifadhi Qur'ani kwa juhudi zake. Wangapi wanatamani? Mashaallah, Allah wajalie inshallah muwe hivyo, semeni amin. Wangapi wanatamani kuingia mitini akamwacha baba yake kwenye mataa? Ah, yupo? Ah, ndio maana unanyonya kidole wewe. Kakurupuka, katoa dole kasema mimi. Kwa hivyo mwambie babako na mamako, kwa maslahi yako baba na mama, nipeleke madrasa nikahifadhi Qur'an ili siku ya Kiyama nisikukimbie bali nikukimbilie. Mwisho, msipeleke watoto wenu katika madrasa ambazo hazihifadhishi Qur'an. Ya umma, lakini naomba munifanyie subira. Kuna madrasa hazijui kuhifadhisha Qur'an, zina mambo yake sitaki kutaja, nyinyi mnajua. Chunguza madrasa ipi ahifadhisha, mpeleke akahifadhi, aje akufae fi dunya wal akhirah. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Kama mtoto hasomeshwi Qur'an pale, hata kama anasomeshwa vitabu vingapi, usimpeleke, kwa sababu step ya kwanza ya ilmu ni kusoma Qur'an na kuhifadhi Qur'an. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma allim awladana wa banatana alquran. Allahumma hafiz awladana wa banatana alquran. Allahumma ahdi awladana wahdi banatana wahdi shababana. Allahumma ahdina wahdi bina. Allahumma ruddahum ilayka raddan jamila. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ruddana ila alqur'ani raddan jamila ورد إلينا القرآن ردا جميلا. اللهم ردنا إلى السنة النبوية المباركة ردا جميلا. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea nikatereza nikachapia ni mapungufu ya kibinadamu, na hakuna binadamu hata mmoja aliyekamilika. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.